Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lecture Online TV, nakukaribisha katika chaneli yako pendwa, chaneli nzuri, tuweze kujifunza pamoja. Jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa kutoka hapa hapa Lecture Online TV. Kabla hatujaendelea, niweze kuwakumbusha wale ambao bado hawajasubscribe, tuweze kuendelea kusubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili wa kwanza kufikiwa na vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Allah aendelee kuwalipa kheri wote ambao wanaendelea kuikuza familia hii ya Lecture Online TV. Hakika alhamdulillah, hapa tulivyofikia ni shukrani nyingi sana ziende kwenu, na Allah afungulie milango ya riziki kwa kuendelea kusubscribe nasi. Kusubscribe hapa katika chaneli hii unaunga mkono na juhudi za kheri ambazo tunaendelea kuzifanya hapa siku baada ya siku. Endelea kuwa nasi, uendelee kuelimika, kufaidika zaidi. Tunasema Lecture TV tabasamu kwa wote. Tunataka sote tutabasamu kwa kupata elimu iliyo nzuri na yenye manufaa. Ni ukweli usiopingika, tumejifunza mengi alhamdulillah. Wewe ambao bado unataka uendelee kujifunza, endelea kusubscribe, bonyeza alama kengele, like na comment. Pia tafuta namba hiyo hapo hata simu yako uweze kupata WhatsApp, tujifunze mengi zaidi. Tujifunze dini yako, tujifunze lugha ya Kiarabu na mengine mengi zaidi. Katika WhatsApp yetu huwa tuna surprise mbalimbali. Endelea kuwa nasi tufaidike zaidi inshallah. Tunge mkono na sisi tuweze kufika mbali, umma uweze kufaidika. Karibu. Nimesema jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa. Utakuwa nami leo katika kipindi cha lugha ya Kiarabu. Ni hamu kubwa na watu wengi wanapenda sana kuongea lugha ya Kiarabu. Ni kweli wanatamani sana, na kuna mmoja hadi kwenye comment alishia kusema natamani kujua lugha lakini ni ngumu namna. Yes, watu wengi wanatamani, ila inaonekana lugha hii ni ngumu. Lakini niseme kitu kimoja hivi, lugha ya Kiarabu sio ngumu, ni moja katika moja ya lugha rahisi na nyepesi ni lugha ya Kiarabu, na katika moja ya lugha ambayo ni tajiri ya misamiati ya maneno mengi ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie namna nzuri ya kumudu kuongea lugha ya Kiarabu kwa kuanzia katika dhamiri, zile dhamiri au tunaita kwa Kiingereza pronouns zile, sawa. Hiyo ukiweza kumudu vizuri pale, njia rahisi kwa kuongea Kiarabu itakufunguka na utaongea Kiarabu pasi na shaka yoyote. Tunaendelea lugha ya Kiarabu tunafundisha kwa gharama ndogo sana, lakini kwa sasa kuna ofa kwa wanawake wote ambao watajifunza lugha ya Kiarabu. Nitafute kwa namba hiyo hapo, nitakuunga katika group. Programu hii itaanza ni tarehe 6. Hii ni special kwa wanawake, ni ofa kwa wanawake, watasoma free. Wanawake wote njoo, uwe Muislamu sio Muislamu, njoo uweze kujifunza katika group hiyo. Utajifunza Kiarabu na mambo mengine zaidi, utaifahamu dini yako kwa urahisi zaidi. Lakini kwa wanaume na wanawake wengine, inshallah program bado inaendelea, lakini kwa gharama ndogo. Nimesema sasa ni ofa ya wanawake. Karibu. Nataka nizungumzie namna nzuri ya kumudu dhamiri za Kiarabu ili uweze kutunga sentensi katika njia iliyo bora zaidi. Sawa. Katika lugha ya Kiarabu tuna dhamiri 12, zile dhamair munfasil zipo 12. Katika lugha ya Kiingereza zipo kama sita, ambayo ni I, he, she, it, they, we na you katika lugha ya Kiingereza. Lakini zimegawanyika sehemu tatu. Katika lugha ya Kiarabu zenyewe zipo 12: ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna, 12. Utaanza kujenga akili yako da kwa dhamiri 12 hizi zote ulizozimaster kichwani na uweze kuongea Kiarabu ni mzigo mkubwa. Ndio maana Kiarabu inaonekana kuwa kigumu. Hapana, nisikilize kwa makini uweze kuzifahamu pasi na shaka yoyote, na utaona ni nyepesi na ni chache kabisa. Lakini dhamiri hizi zimegawanyika katika nafsi tatu kama ilivyo katika Kiingereza vile vile kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu katika lugha yoyote. Na katika lugha ya Kiarabu hivyo hivyo, hizi dhamiri zimegawanyika katika nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Leo hii nataka nikupatie njia namna ya kuzigawa uweze kutumia. Hatua ya kwanza unachotakiwa sasa uweze kuzigawa hizi dhamiri ambazo zinatumika kila sentensi. Nikisema dhamiri inasimama badala ya jina. Mfano tukisema huwa, huenda tumeweka huwa badala ya kumtaja mtu jina husika. Mfano tumemtaja labda Muhammad pale. Kwa ile huwa imesimama badala ya nani? Ya Muhammad. Hatujamtaja jina lake, lakini unaweza ukamtaja Muhammad. Mfano huwa dhahaba ila almasjid. Lakini tunaweza tukasema hivi Muhammadun dhahaba ila almasjid. Umeona hapo tumeweka jina Mwanzo tuliweka nini? Dhamiri. Ni katika Kiingereza vile vile. He went to school. Juma went to school. Mbona tofauti? Kwa hiyo hii dhamiri ni muhimu sana uweze kuzifahamu, iwe ni rahisi kwa wewe kufahamu lugha ya Kiarabu. Hatua kwanza nimesema unatakiwa uzigawe hizi dhamiri katika mafungu matatu. Ukiacha nafsi ya kwanza umoja, si nafsi ya pili umoja, sitaki huko. Nataka unisikize kwa makini. Zigawe katika mafungu matatu. Fungu la kwanza dhamairul mufrad, uzigawe katika hali ya umoja. Fungu la pili ni katika muthanna, hali ya zikiwa mbili mbili, na fungu la tatu katika hali ya wingi. Hii ni njia ambayo huenda kwenye vitabu hautakutana nayo, zipo tu lakini hazijabainishwa. Haya, unafanya vipi? Hatua kwanza tumesema zinakuwa katika hali ya umoja hivi: ana, anta, anti, huwa na hiya. Hizi zipo katika hali ya umoja umoja, inazungumzia nafsi ya mtu mmoja mmoja. Mfano ana, mimi, utatunga sentence ana adhhabu ila suqi markazi, mimi nakwenda supermarket. Ana adhhabu ila suqi markazi. Tukija kwa anta, anta maana yake ni wewe wa kiume. Anta tadhhabu ila suqi markazi. Umeona? Tukija anti ambayo ni wewe wa kike, anti tadhhabina ila suqi markazi. Huwa yadhhabu ila suqi markazi. Ukifanya katika mfumo huu unakuwa ni wepesi kwa wewe kutunga sentensi kidogo kidogo, kwa sababu tukija kwenye ile hali ya wingi vitu huwa vinaongezeka na kuwa ni shughuli. Kwa hiyo njia ya kwanza tumesema ujifunze Kiarabu kwa kuzingatia dhamiri kwa katika hali ya umoja umoja, ambayo ni ana, mimi, anta, wewe wa kiume mmoja mmoja huyo, anti, wewe wa kike mmoja, huwa, yeye wa kiume mmoja, na hiya, yeye wa kike mmoja. Tunakuja fungu la pili ambazo zinakuwa katika muthanna wili wili. Kiarabu tunasema tunazingatia umoja, wili na wingi. Katika muthanna ile ambayo inakuwa wili wili inakuwa hivi, inakuwa ni antuma. Sawa, inakuwa nini? Antuma. Nahnu, nahnu pia inaweza kaingia hapa sasa, kwa labda nahnu si wawili au nahnu wengi. Kwa nahnu, antuma na huma. Zipo ngapi? Tatu tu. Antuma, nyinyi wawili, inaingia kote kote, aidha nyinyi wanawake au wanaume. Huma, wao wawili, aidha wanawake au wanaume. Nahnu, sisi wawili. Tunakuja sehemu ya tatu katika hali ya wingi ambayo inakuwa ni hivi, nahnu yenyewe inaingia na hapa kwa sababu inaweza kabla sisi ni wengi. Tunakuja antum, nyinyi wanaume wengi, kuanzia watatu na kuendelea. Antumna, nyinyi wanawake wengi, kuanzia watatu na kuendelea. Hum, wao wengi wanaume, kuanzia tatu na kuendelea, na hunna, wao wengi kuanzia tatu na kuendelea. Mbona nimezigawa katika mafungu haya hapa? Ukiweza kugawa hivi sasa, jifunze kidogo kidogo, usiende ukimbilie kujifunza kuanzia hum hunna kutunga sentensi, itakusumbua. Kuanza kuanzia ana, ujue namna kutunga sentensi vizuri kwa kutumia dhamiri ya ana, dhamiri ya anti. Ukishaweza utakwenda huko. Na yote haya insha Allah tutazingatia katika programu yetu ambayo itakayoanza tarehe 6 kwa ile grupu la wanawake la Maadhu Abu Ubaida, tuweze kujifunza Kiarabu. Usichelewe, namba hiyo hapo WhatsApp tuweze kukunga, tuweze kufika mbali zaidi. Huenda hapo utakuwa mpata ukakasi namna gani ya kutumia. Njoo tujifunze zaidi, fursa ni hii. Siku zote hakuna mtu ambaye kishawahi kuwa na muda katika kujifunza somo lolote, aidha Kiarabu au chochote kile cha Kiingereza, bali muda sisi tunajibana, tunajiweza hivyo hivyo ili tuweze kujifunza. Kwa muda ulionao ndio sasa, usiseme utakuwa na muda baadaye. Amalul yaum la tuakhir ila ghadi. Amalul yaum, kazi ya leo, la tuakhir ila ghadi, usicheleweshe mpaka kesho. Huu ni msemo katika Kiarabu. Amalul yaum la tuakhir ila ghadi, kazi ya leo usicheleweshe ikafika mpaka kesho, itakuwa ni shughuli na ugumu zaidi. Kwa nafasi uliyotumia leo uliyoipata, ifanyie kazi na utaona matokeo yake. Lugha ya Kiarabu ni lugha rahisi kweli kweli. Nyuma nisha kuzungumzia, ili uweze kumasta kusoma Kiarabu unatakiwa ikhtar ma yunasibu mustawak, uchague ile ambayo inakusema mustawak, kujifunze kusoma. Yote haya tutakuwa tunazingatia mazoezi ya kusoma, lakini mwalimu hata afanye juhudi kiasi gani, kama wewe huna juhudi binafsi, Hutoweza kuongea lugha ya Kiarabu. Juhudi inahitajika na wapendeni kwa ajili ya Allah, tuko pamoja, lakini endelea kusubscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele uweze kutunga mkono tufike mbali zaidi. Tunapendeni sana tena sana, karibuni sana. Jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa kutoka hapa hapa Lecture Online TV. Niseme maasalama.